Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume la Roma hadi leo linakataa kupokea miito ya vijana wanaotoka katika familia za uzinzi. Piga makofi. Unaweza ukawa una wito, utaenda umefika mwisho, yani uchungaji pale, unakaribia ushemasi, au wakakupa ushemasi, baadaye wanasema wewe tunakuona utupishe kidogo, kwa sababu wanajua wewe ni bomu lijalo. Na hata kwenye ndoa ukiingia, sio kwamba utakuwa na dhambi. Ukishabatizwa ukapata kipaimara, vitu vyote vinanyooka, au sio? Isipokuwa unakuwa na ni kaulemavu. Ulemavu si dhambi, tunaelewana eh? Ulemavu si ila sasa the way of making decision kwako zinakuwa poor. Maana yake unapoteza quality. Hata biashara yako haiwezi kusogea mbele, hata ndoa yako haiwezi kusogea mbele vizuri, kwa sababu una miss quality. At this moment wengine mpaka kufikia hapa leo mmeshaua, mmeshatoa vimimba vingi, mmeshasababisha vimimba. Sasa unapokuwa unakutana na mtu ambaye wewe si mume wa ujana wako, ukafanya naye uzinzi, ni sawa na vile chukua simu janja yako, sawa, afu chomoa laini, afu mpe jirani tu yoyote, sawa. Baada ya kuwa mmebadilishana zile chip, then atie kwenye simu yake, alafu awashe simu yake na wewe uwashe. Baada ya muda rejeshaneni hizo chip, alafu tia kwenye simu yako, iwashe simu yako. Ukiiwasha utakuta kuna baadhi ya vitu huvielewi. Utakuta kuna majina mapya, yani new contacts. Utakuta kuna email uzijui kama unatumia email. Utakuta kuna picha usizozielewa, kuna vitu vingi. Na hata unapokuwa unafanya tendo hilo la uzinzi, tunasema ni tendo la kubadilishana data. Kiingereza wanasema you what? You exchange what? Informations. So unaweza ukahold information ambazo they are irrelevant. Information ambazo zinakupeleka kubaya. Information ambazo zinakunyang'anya quality yako. Information ambazo zinakupeleka kwenye shimo. So mwisho wa siku inawezekana akachukua nyota yako. Inakuwaje hapo? Kwa hiyo huko duniani wewe utatembea bila nyota yako, yani utahangaika. Ndio pale utakuwa wakati mwingine inafika sasa ule umri, watu wa umri wako wanafanikiwa, wanaendesha magari, wanajenga majumba, wanaoa, wanafurahia maisha. Wewe ufurahii maisha. Wewe kila siku ni Ijumaa Kuu. Na wakati kuna Alhamisi Kuu, kuna Ijumaa Kuu, kuna Ijumaa Mosi na Jumapili ya Pasaka. Sasa wewe kila siku wewe ni hiyo. Utajikuta wakati mwingine unaimba tu nyimbo za Mama Bikira Maria, hata sehemu ambazo sitaki kuimbwa. Kwa sababu ndio hivyo, unakuta unaimba nahangaika hapa duniani, maisha yangu hayana furaha, najua wazi hapa si nyumbani, ni njia ya kupita. Lakini you don't mean, humaanishi kama unamwimbia nani Mama Bikira Maria, unajiimbia mwenyewe kwa matatizo yako. Kuna wakati mwingine utajikuta unavaa shati moja miaka miwili, blezia moja miaka mitatu. Shoga yake mama utahangaika. Kristo tumaini letu. Na itafika kipindi kwa sababu ya kupoteza quality identity, Kwa sababu unayekuja unakutana naye hujui anatoka katika madhabahu gani, anatoka katika watu gani. Unajizolea tu. Kwa mfano sasa umefika zako Bagamoyo, ushakutana kule na mtu kule juu. Unasikia ukitoka basi hamna shida, au sio eh? Ushagawa namba. Unataka nini? Sasampa. Halo. Wadada mpo? Punga mkono warembo wa Mungu. Ehe, nyie ni mali ya Mungu, au sio eh? Na hata kuolewa muolewe ndani ya kanisa takatifu Katoliki la Mitume la Roma, au sio? Kakija kakijana sasa hivi kanajipitisha, kanakusalimia, itikia, au sio? Wangapi wamesalimiwa na kijana asubuhi na wamegawa namba? Hamjagawa namba? Mmegawa eh? Kristo. Sasa maana yake ni kwamba cha kwanza tunapaswa kuwa na kuungama. Maungamo ni kitu cha kwanza muhimu kuliko jambo lolote. Ndio maana Father amesema hapa, amesema kuna kunini? Kuungama. Inawezekana uliungama katika lile juma tunaloelekea sikukuu ya Noeli, lakini jana na juzi ulikwenda kutafuta sasampa. Uongo uongo? Ukali perado, ukapiga, unasema nataka nini? Mimi nataka Enken. Wewe Enken unaijua wewe? Desperado. Kuna kale kengine kafupi, kabia kafupi kanaitwa nini kale? Kasavana, au sio eh? Na chipsi kuku, ndio eh? Ehe, na yai, chipsi yai. Kidari. Hatari. Haya sasa. Alafu kuna kabia kapya kamekuja bruto. Unamkuta dada, visungula mnakunywa nyewe wakaka ambao hamna hela. Dada anywi kisungula, au sio eh? Halo. Makofi kwa madada. Tunachopaswa kukifanya ambacho ni muhimu zaidi, cha kwanza ni kuungama. Ni kufanyaje? Ehe, ili kusudi uweze kufanikiwa kijana, ni lazima moyo wako uwe safi. Na tutakapokuwa tunafika kipindi cha mageuzo, ni kipindi ambacho kila Mkatoliki, kila kijana anapaswa kuanza kuzungumza na Mungu wake. Hebu imagine, padri wanaanza kutuita, Bwana awe nanyi, wanatubembeleza, wanatuambia inueni mioyo, sogeeni kwa Bwana, tuungane na Bwana. We uko mbali na kasimu kako, ndio kwanza una chati. Alafu una chati naye sasa. Hata buku ana. Unaweza kuwa unashangaa na kukopa tu. Halo. Kristo tumaini letu. Ngapi tumewahi kukopwa? Nyosha mkono. Dada kanyosha mkono kule nyuma. Maana yake ni nini? Tunapokuwa tunataka kuingia kanisani, ni lazima tujiweke safi mwili na sasa we mtu wa Mungu unakuja kanisani, ukiingia kwa kawaida kanisani tukiingia tunapiga magoti kwanza, si ndio eh? Ehe. Sasa wewe umealikwa nyumbani kwangu kwa mfano, unafika hata hujasali, na kanisani watu tukiingia tunasali, ndio tunafanyaje? Tunakaa kwenye kiti. Maana yake tunafukuza pepo wabaya. Unapokuja nyumbani kwangu mimi au kwa mtu yoyote, ni lazima ufukuze pepo wabaya walio ndani na nje wasiweze kuingia wapi? Kwako. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Sasa wewe ukiingia kwangu tu unafika unakaa kwenye kiti, hizo nguvu umezitoa wapi? Kama kanisani tu tuliingia tukasali. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunapoteza quality zetu kwa sababu tu ya kutomuita Mungu kwanza. Maana yake ni kwamba tunapokuwa tunaingia kanisani ni lazima tusali.
Tujiweke tayari kusikiliza mafumbo matakatifu. Sasa utakatifu ule ndio unaotusaidia sasa tuweze kufanya biashara na vitu vingine. Huwezi ukaingia kwenye biashara ukafanikiwa kama Kristo hayuko katikati yako. Huwezi ukaingia kwenye biashara ukafanikiwa kama haujajiweka tayari. Miaka ulionao sasa hivi hiyo chini ya 35, unaweza ukajikuta unawasindikiza wenzako tu kila mwaka. Kila mwaka wenzako wanamaliza vyuo, wewe hujamaliza. Kila mwaka wenzako baada ya vyuo wanapata kazi, wewe hujapata kazi. Kila mwaka baada ya wenzako kupata kazi wanapata mafanikio, wewe una mafanikio, kwa sababu haujajiweka kuwa tayari karibu na Mungu. Na unapokuwa kadiri unapozidi kuwa mbali na Mungu, ndivyo unakutana na mateso mengi. Kristo mapendo. Simama, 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 simama. Mwambie jirani yako umekuja na wewe. Mdada, mwambie jirani yako shosti, umekuja, lakini unasikia maake uliambiwa usitumie kondom, mbona unatumia shosti? Au tukiwa kanisani tuanze kuwa wanafiki. Unajua mwaga mkija kanisani mnakuwa wanafiki kweli, mnajifanya watoto wa Mungu. Mkitoka. Kwa mfano jana kuna watu nilikutana nao bichi, hatari. Yaani wamepiga vidude fulani. Jamani, yani ukitaka kuangalia kwanza unasema utukufu kwa Mungu juu na amani. Mwambie jirani yako tukae. Kwa maana hiyo sasa, ili uweze kufanikiwa kwenye biashara, ili uweze kufanikiwa kwenye biashara, ni lazima moyo wako uugeuzie kwa Mungu kwanza. Kwa sababu hata wakati mwingine nyumba tunazoishi ni shida. Na ndio maana ewe ukifika nyumbani kuanzia leo, ukifika kwenye geti au kwenye ile sehemu ambayo mnaingia, soma maandiko yafuatayo. Fungua Isaya 60:11. Sawa? Mwambie Mungu akuletee watu ambao watakuletea baraka, akuletee watu ambao watakupa utajiri wa mwili na roho, akuletee watu ambao watakupa faraja, akuletee watu ambao watakupa amani na upendo. Na unapoingia sitting room, hata kama ni ya baba yako, ni ya kwako, au sio eh? Hello. Kuna watu wana mageto hapa, si ndio eh? Pale geto huwa kuna sitting room. Si kuna kuwa moja kwa moja, au sio? Ila kuna kuwa kuna subwoofer, si ndio? Hello. Pale geto kuna kuwa kuna subwoofer, si ndio? Na sofa. Sasa geto sofa la nini? Punga mkono kama unajua kazi ya subwoofer. Punga mkono, punga mkono, punga mkono. Hebu vijana wa kiume simameni kwanza. Naambiwa kwenye vyumba vyenu mmefunga subwoofer, si ndio eh? Zina kazi gani? Mziki. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya vibe. Kwa hiyo ndio unapigwa ule wimbo, sijui wanasema sijui mtoto kafanyaje?
Halo? Halo? Sasa mtoto anaweza akautaka, lakini baada ya pale utajuta. Utahangaika kutaka kutoa mtoto aliyoutaka, kurudisha itakuwa ni shida. Kwa sababu hujui amekuja kwa namna gani. Unajua yeye ni nani kwao? Unajua ni nani kwao? Anaweza akawa ndio malkia wa nyumba yao. Amina. Amina. Kwanza wale wadada ambao wanasumbuliwa na matumbo, hazieleweki, zinapinda pinda, zijielewi, baadaye mwende pale, au sio? Unajua tena. Alafu tumia vidonge vile, kondom, sijui zile sting. Sawa? Tutaenda pale, au sio, kuwatembelea wale watu waliokaa pale, waonesha viungo vya uzazi. Kile cha kwanza ni cha mwanaume, cha pili ni cha tatu na cha mwanamke. Sawa? Ukifika pale utaelekezwa njia rahisi. Sawa? Halo? Maana kuna wadada wengine nikiwaona hapa wamekomaa, wana mambo mengi hao. Ndio maana wakaka wamenunua ufa. Punga mkono kwa sababu ufa, asante. Naomba tukae. Nilisema wakaka wasimame, wakaka wengine wamekaa. Hello. Nilisema wakaka wasimame, lakini wakaka wengine wamekaa. Na wenyewe ni wadada. Na wenyewe ni wadada. Jamani, wakisema wakaka wasimame, simama, au sio eh? Maana ukikaa tunaweza tukakupa jina jingine. Ehe. Na shida kubwa ya wakaka sasa hivi mlionayo ni slope, vitu vya bure. Mkaka unakutana na kaka mwenzako kama jana na juzi, eti anakutoa, unaenda kunywa bia zake tu. Ukilewa inakuwaje? Halo? Ukilewa inakuwaje? Unaweza ukajikuta unatambaa, unatembelea ukuta. Tunaelewana eh? Au ndo unasema hakuna ashindwe. Kwa hiyo wakaka sasa hivi kwa umri ulionao ni umri wa kuanza kujitegemea, kutembea kwa miguu yako. Leo mababa wametuunganisha, wametuita tuje Bagamoyo, sio kwa bahati mbaya kuangalia bahari. Mababa wanataka na wanahitaji tufahamiane. Tukishafahamiana kuna mambo yanaweza katokea mazuri. Moja, tunaweza tukapata utajiri. Watu wa Bagamoyo tusimame, watu wa Bagamoyo tusimame, wa jimbo la Bagamoyo tusimame. Ehe, tusimame wote, watu wa jimbo la Bagamoyo. Ehe. Simama tumshangilie Bwana. Tan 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 tan. Simama e. Haya, tukae. Tusimame. No, msikae kwanza. Kwa nini nimewasimamisha watu wa Bagamoyo? Watu wa Bagamoyo wana vitu vingi sana, wana utajiri mkubwa sana. Watu wa Dar es Salaam nataka muangalie watu wa Bagamoyo, alafu kila mmoja achukue namba. Ehe, sasa watu wa Bagamoyo usijisifie Bagamoyo, baada ya miaka 20 hata kiwanja cha 20 kwa 20 una. Ole wako nije baada ya miaka mitatu nikukute una hata kiwanja cha 20 kwa 20. Wewe hapo hapo. Alafu baadaye unatuambia nataka kuoa, kiwanja cha 20 20 una. Sasa Mungu atakapokuwa anasema ubarikiwe mjini, kazi una. Hata bodaboda hujaanza kuendesha na huko Bagamoyo.
Ubarikiwe kijijini, hata eka moja hauna, hapo jirani tu zipo na bei rahisi sana. Kutoka hapa kwenda shambani pale ni kama mwendo wa saa moja, si ndio eh? Ehe, uchumi kwenda pale. Haya, eka moja Bagamoyo ndani, mimi ninazo sawa, najua bei yake kule ndani kule mpaka ndio naweza kukuzia mpaka kwa 150,000 unapata. Alafu wewe sasa hela yako ulionayo unaonga, si ndio eh? Sasa itakapofika baada ya miaka 20 umekuwa mzee, unakuwa mzee wa hovyo. Kwa hiyo sasa hivi unatakiwa wakaribishe watu wa Dar es Salaam, kuwa dalali wa katikati kwao, sawa? Walete waje, wanunue viwanja, wanunue mashamba, mtengeneze uchumi. Tunaelewana wapendwa eh? Bagamoyo oye! Bagamoyo tunaelewana? Ehe, wa Dar es Salaam wanatamani kuja, lakini watengenezeni njia. Na wakati huo huo kuoa Bagamoyo au kuoa dhambi, sawa? Ukipata mchumba Dar es Salaam karibu, ukipata mchumba Bagamoyo karibu, au sio? Lakini uwe mchapakazi. Hatutaki wanaume ambao wa Dar es Salaam na naongelea wote ambao wanapenda. Ehe, kuna wanaume kazi zao, naomba tukae sawa Bagamoyo. Kuna wanaume kazi yao akikutana na mdada, ye kazi yake ni moja tu. Tunaelewana? Kazi yake ni Mnyamwezi. Mnyamwezi mpe kazi, au sio? Kazi yake ni moja, mkwezi. Tunaelewana? Sijui sasa mnataka niongeeje? Halo, kazi yake ni moja, eti kutoa furaha. Furaha gani anatoa? Sasa nataka niwape madhara ya kaka kumtegemea dada. Mimi nikiwa chuo kikuu mwaka wa pili, semista ya pili, nilibakwa na dada. Kweli. Kwanza tumkemee huyo dada kwanza. Halo. Unajua ilikuwaje? Mnajua ilikuwaje? Mnavyopenda umbea yani, mnataka sasa topic yenyewe hata tusisome, tuangalie umbea, au sio? Nikiwa pale chuo nia yangu ilikuwa ni kurudi niendelee na seminari kuu, au sio eh? Lakini kuna mambo yalitokea. Jamani, wale wapendwa, wapenzi wa Mungu wanaohitaji kuungama, mafadha wa vibanda, tukaungame ili kusudi wakati ule tunapokuwa kumjongea Yesu Kristu, mtu kweli na Mungu kweli, kati yetu aliyezaliwa, tuweze kupata fursa ya kuja kukomnika. Tunaelewana eh? Kwa hiyo tukaungame ili tuweze kupata mastahili ya kukomnika. Tafadhalini, mafadha wako kwenye vibanda, na iwe ni jambo letu la kila siku. Tunakwenda kuungama, tunakwenda kumsalimia Yesu Kristo. Sasa ninachotaka kuambia wakati namalizia, mimi ni mtaalamu wa masuala ya uwekezaji, ndio nilibobea huko, huko nawafundisha tu, lakini nimebobea huko, na nia na lengo ni kutaka kujaza mifuko ya vijana wetu wa jimbo kuu la Dar es Salaam pamoja na jimbo la Bagamoyo, waweze kuwa na taswira na sura za furaha. Kwa maana hiyo sasa tunapaswa viongozi wote wa vijana jimbo kuu la Dar es Salaam na jimbo La jimbo letu jipya la Bagamoyo. Tuungane, tufungue magrupu ya pamoja. Mimi nipo, nitawasaidia namna ya kuanza hizo programu. Moja ya vijana bora kabisa ambao sasa hivi tumewapata na wanafanya kazi vizuri ni Jugo Media. Ni product nzuri ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam Cathedral, au sio eh? Jugo Media, kama upo hata mmoja nyosha mkono. Ehe, yes. Hawa ni product yetu, sawa. Tunashukuru Mungu tunaendelea na kazi, wamesimama, au sio? Wamesimama hawajasimama? Ehe, na Cathedral pale wako wengine vijana wengi. Sasa tunafika wakati ambao vijana tunatakiwa tutembee mifuko yetu ikiwa na wallet. Tumeelewana eh? Ehe, isiwe na viwembe, iwe na nini? Na wallet. Maana yake ni kwamba tutaungana na tutakuwa tunafundishana namna njema ya kupata fedha. Tunaelewana eh? Sasa unaweza ukaniuliza wewe umewahi kupata, kwa mfano shamba ambalo nilikuwa nawaambia mimi nayewafundisha ni eka 1000. Sawa? Eka 320 ziko jimbo la Mpanda. Zilizobaki ziko Njombe Luponde. Nimepanda miti ina umri kama wa miaka 8. Kwa hiyo nasubiri ikifika miaka 15 inakuwaje? Tunatafuta pesa, au sio eh? Sasa nilianza na umri mapema, nilipata mapema nikachelewa kupanda. Sasa wewe leo tunatakiwa tuungane, tuanze kufundishana leo, kwa sababu kesho wewe ndiye unayetakiwa kulitegemeza jimbo. Tunaelewana? Tukisema tegemeza jimbo ni kijana, sadaka ni kijana, kwa sababu ibada haiwezi kukamilika bila kuwa na nini? Vitu vifuatavyo. Cha kwanza, maungamo. Ni lazima uungame. Cha pili, ni lazima usikilize maneno matakatifu. Hayo yanajumuisha nyimbo pamoja na homilia na kusikiliza matakatifu na kusoma matakatifu. Kingine, kama kijana ni lazima ufunge. Ufunge kwa sababu fulani. Unahitaji nini kwa Mungu? Unachokuwa unakihitaji kiseme. Mwambie Mungu nahitaji. Kwa mfano umekuja Bagamoyo unasema kwa safari njema ya Bagamoyo, wakati wa mageuzo unamwambia e Mungu, nimekuja Bagamoyo, nimekuja nikiwa na moja, ninaomba nirudi nikiwa na mbili. Yaani unaweza ukapata rafiki mwema ambaye akaenda kubadilisha maisha yako. Sio lazima awe kaka au dada, mnaweza kama dada kwa madada mkabadilisha maisha yenu. Tunaelewana eh? Hello? Ehe. Kingine ambacho ni muhimu ni sadaka. Sadaka ya kujisadaka wewe. Na cha mwisho ni lazima ukomunike. Sasa kama ni lazima ukomunike, then kuanzia pale sasa ndipo utakapofanikiwa, kwa sababu hutoweza kufanikiwa abadani kama Kristo mwana wa Mungu aliye hai hayuko ndani yako. Tunaelewana eh? Walionielewa punga mkono, punga mkono juu. Punga mkono juu. Kwa sababu ya muda ninaomba maswali mawili tu. Mawili peke yake. Lakini wakati huo nawakumbusha pale kwenye kile kibanda mtakwenda kufundishwa namna ya kutunza viungo vya uzazi. Kwa hiyo usisite kufika pale. Naomba maswali mawili tu. Ehe, njoo njoo haraka haraka. Karibu.
Mapendo. Mimi nilikuwa na swali moja baba, kwamba kuna utofauti kati ya uasherati na uzinzi, na inakuwaje dunia ya sasa watu wanazingatia sana neno Na kuna tofauti kubwa sana kati ya uasherati na uzinzi. Na inakuwaje dunia ya sasa watu wengi wanatilia mkazo neno uzinzi na kusahau uasherati? Na je, mzinzi ni nani na mwasherati ni nani?
Hello? Mmemsikia? Mwasherati ni yule ambaye hajaingia kwenye agano la ndoa takatifu. Mmefurahi eh? Na mzinzi ni yule ambaye yuko kwenye agano au sakramenti ya ndoa. Sasa haya maneno mawili ambayo nimeyatamka, agano na sakramenti ya ndoa. Agano linakuwepo tu kwa wale watu wawili waliofunga ndoa ya kanisa letu, alafu mmoja si mbatizwa, linakuwa agano la nini? La ndoa tu. Lakini wote mkiwa wabatizwa inakuwa ni sakramenti ya nini? Ya ndoa. Sasa katika hii dunia ananiambia ni kwa nini kunazingatiwa zaidi uzinzi, uzinzi, uzinzi. Uzinzi ni kama kawimbo ambako saizi kana trendi tu. Sawa, ni trendi tu, ni trendi ambayo inakuwepo kama vile sasa hivi Diamond alivyopiga sasampa. Ni trendi, lakini maneno yote uzito ni ule ule, moto ni ule. Kristo. Umeridhika eh? Moto ni ule, achana na uzinzi, achana na nini? Na uasherati. Maana yake kwa kifupi ni kwamba huruhusiwi kufanya tendo hilo takatifu la ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa. Tunaelewana eh? Ehe. Unapofanya lile tendo unapoteza quality yako. Swali la mwisho niondoke. Njoo. Au kulikuwa kuna swali huko? Vijana wanapenda maswali ya uzinzi kweli. Lakini ndio wakati wenyewe wa kuuliza, wanapaswa wajue. Kimbia kaka. Aha, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na swali moja kwenye quotation aliyoisema mara ya mwisho kwamba ili kijana ufanikiwe lazima uwe na vitu vitatu: Mungu awe ndani yako na pia mambo ya kimungu yasipungue ndani yako. Swali langu ni moja. Katika umri wa ujana tunasumbuliwa na mambo mengi sana, na wanasema kwamba kuwa na malengo mengi sio dhambi, ila dhambi ni kutoyatimiza yale malengo. Sasa sisi kama vijana hapa, kila mtu ana malengo yake. Sasa ni kipi cha kuzingatia ili tuweze kufanikiwa katika uchumi wetu kama vijana na katika maisha yetu kama vijana?
Mapendo daima, Yesu kwanza. Sawa wapendwa? Kwa sababu unaweza ukagawiwa mtaji wa shilingi 100,000 kwa ajili ya kuanza biashara, lakini kama Kristo mwana wa Mungu hayuko kati yako, zile pesa utapiga kiberiti. Kwa hiyo kwanza tunaanza na Mungu, then mengine yanafanyaje? Yanafuata. Unaweza ukawa na bilioni 10 ukatamani, kwa sababu vijana wengi huwa wanasema kwamba hivi hatufanikiwi kwa sababu hatuna mitaji, si ndio? Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi pia ni mfanyabiashara na nimeanza biashara bila kuwa na shilingi moja. Nilianza biashara na akili yangu peke yake. Sasa hivi nina kiwanda kikubwa cha kufanya mambo makubwa. Moja wapo pia ni kiwanda cha kushona nguo na kiwanda kingine. Na kati ya wateja wangu nilionao, mababa askofu karibu Tanzania nzima na washonea nguo na mapadre. Si umeona jinsi nilivyo target eh? Hello. Ehe, hata hizo t-shirt mlizovaa hizo picha za hapa hivi ninazo mashine hizo za kutengeneza hizo vitu. Sasa mimi nilivyoanza sikuanza na hela, na wala wazazi wangu hawakuwa na hela. Babangu alikuwa polisi tu na mamangu alikuwa mwalimu tu, au sio? Lakini nilianza kwanza kufanya kazi kwa mtu mwingine. Anakuita kijana njoo, unakwenda kwa adabu. Kama ni shamba boy unatumika kwa adabu na kwa heshima, taratibu unakusanya pesa yako.
Leo unapata 2,000, kesho unapata 3,000, kesho unapata 4,000, au unaendesha bodaboda. Leo unaanza, kesho unasogea. Au mama ntilie, leo unapika nusu kilo, kesho utapika nusu kilo, kesho kutwa utapika robo, au na kwenda hivyo. Kwa maana ni kwamba mtaji cha kwanza unakuja baada ya kuwa na nidhamu. Ujifunze kuwa na nidhamu. Lakini ukipewa tu pesa moja kwa moja huwezi ukagrow. Sawa jamani wapendwa? Kwa maana ni kwamba kwanza ni Kristo, mengine baadaye. Sasa kuna wengine shida moja. Yani manake hamtafuti Kristo, lakini ni mwanakwaya, au sio eh? Yeye akija kwenye kwaya akiimba zile nyimbo, wakati mwingine mpaka analia, anatoa machozi. Eti nikiimba, yani mpaka machozi yananitoka. Kwenye kwaya sio sehemu ya kuja kufanya sympathy zenu, sawa eh? Ni sehemu ya kuja kumwimbia Mungu katika kweli. Ukitoka hapa na mwanakwaya mwenzako, mnakwenda mnaulizana, shosti unafanya nini? Au mshikaji unafanya nini? Mnaenda fanyaje? Mnaanza kwenda ku practice. Hello. Sasa muda wangu umenitupa mkono. Mimi ninaitwa Thomas Mahemba. Ninatoka Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mimi pia ni Chief Internal Auditor, yani mkaguzi mkuu wa kampuni fulani huko. Sawa eh? Ehe. Kwa maana ni kwamba pia ni mkulima na pia na kiwanda, nina viwanda, sio kiwanda, nina viwanda. Lakini sikuanza na fedha yeyote. Nacho wa insist vijana sasa hivi mnapaswa kuungana, vijana wa Dar es Salaam na vijana wa Bagamoyo. Opportunity zipo, hatuzioni tu kwa sababu hatukutani na mababa hawajatuleta bahati mbaya, sawa eh? Wamefanya makusudi kutukutanisha ili kusudi tuweze kukutana na kutengeneza mambo. Kwa hiyo nawaomba viongozi wote wa Bagamoyo na Dar es Salaam, mnapaswa kuwa na group lenu. Naomba viongozi wote wasimame wa Dar es Salaam na Bagamoyo. Viongozi wa Dar es Salaam na Bagamoyo, wale kamati tendaji Bagamoyo na Dar es Salaam, naomba tusimame. Mpo? Wako nje? Aha. Basi mnapaswa kuwaunganisha hawa vijana waweze kuanza kutafuta opportunities. Wakifika umri wao ambao wanapaswa kulitegemeza kanisa, waanze kulitegemeza nini? Kanisa. Basi ninaweza nikawapa namba yangu ya simu. Ehe, naweza nikawapa namba yangu ya simu. Ukija nitawafundisha, tukipata muda nitakuja especially kwenye dekania. Kwenye dekania tutakuja kufundishana. Hapa tulikuwa tunakuja tu kupita juu juu kwa haraka kwenye dekania. Namba ya simu ni 0764 25 30 38. Ni baba wa watoto wa kutosha na mke mmoja, Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Sio mke mmoja, mrembo anayejielewa. Asanteni sana, Mungu awabariki.